Tunaelekea kwenye somo la leo, silaha za vita vya kiroho, na leo tunazungumzia silaha ya tatu. Leo tunazungumzia silaha ya tatu, silaha ya tatu ambayo ni injili ya amani. Mwambie jirani yako, injili ya amani. Huu ni ujumbe muhimu sana kwako. Pengine ulikuwa hujui kuwa injili ya amani ni silaha. Leo utaelewa namna ambavyo injili ya amani ni silaha. Kianzia mstari wa 14 na ule mstari wa 15 utasoma maneno muhimu sana. Biblia inasema, basi simameni hali mmefungiwa miguu. Basi simameni hali mmefungiwa miguu, utayari tupatao kwa injili ya amani. Basi simameni hali mmefungiwa miguu, utayari tupatao kwa injili ya amani. Haleluya, amen. Tuko pamoja. Uko tayari? Uko tayari? Bwana akubariki sana. Biblia inafananisha injili ya amani kama kiatu cha askari. Biblia inafananisha injili ya amani kama kiatu cha askari, askari wa Kirumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Viatu kwa askari wa Kirumi vilikuwa muhimu sana. Askari kwenda vitani akiwa ameifunga miguu yake na viatu vilikuwa jambo muhimu sana. Nataka uelewe umuhimu wa viatu ili uweze kuelewa umuhimu wa injili ya amani kama silaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kazi ya viatu kwa askari ilikuwa nini? Au umuhimu wa viatu kwa askari wa Kirumi ulikuwa upi? Biblia ukiingia katika historia ya jeshi la Kirumi, viatu vya askari wa Kirumi vilikuwa na mfumo wa ajabu na mfumo maalum ambao unatufundisha kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja, viatu vya askari wa Kirumi vilikuwa vinafunika miguu yake ili isijeruhiwe na mishale ya adui au na miiba wakati wa vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Vililinda miguu ya askari. Askari akifunga vile viatu, ukifuatilia historia ya viatu vyake, vilikuwa na ngozi ngumu sana ambayo isingeweza kutobolewa na kitu chochote kile. Kwa hiyo akivivaa kutoka huku juu karibu na magoti, vilikuwa vinafika huku juu. Akikivaa hili eneo lote la mguu kutoka magotini hadi huku chini lilikuwa limelindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile viatu vililinda mguu wake ili ikiwa adui ataelekeza mshale miguuni, basi ule mshale usingemdhuru. Lakini pia akiwa anakimbia, hata ikiwa ni kwenye miba, sehemu ambayo ina miba mikali, askari alikuwa ana usalama wa miguu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuelewa ya kwamba bila kiatu basi askari vitani angeweza kujeruhiwa, na akijeruhiwa asingeweza kupata namna ya kukimbia nyuma ya adui au kumkimbia adui pale ambapo ameishiwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akiwa amevaa viatu alikuwa na uwezo wa kupita popote pale bila kuogopa kuna nini, kwa sababu miguu yake ilikuwa imelindwa. Kwa hiyo kiatu kilikuwa na kazi muhimu ya kuilinda miguu ya nani? Ya askari. Bwana Yesu asifiwe sana. Umuhimu wa pili, viatu vilimsaidia Sana. Akili yake isingekuwepo kwenye miguu kwa sababu alikuwa anajua iko salama. Kwa hiyo vile viatu vilimpa askari wa Kirumi ule ujasiri wa kusimama imara na kupigana, kwa sababu miguu yake ilikuwa salama na ilikuwa na stamina ya kutosha anapokabiliana na adui. Bwana apewe sifa. Wangapi mnanielewa? Bwana abarikiwe sana. Sasa Biblia inasema ya kwamba kama silaha, kama askari anavyopigana vita vya kiroho, Biblia inatuambia ya kwamba miguu yetu lazima ifungiwe utayari wa injili ya amani. Mwambie jirani yako, miguu yako ifungiwe utayari wa injili ya amani. Miguu yako ifungiwe utayari wa injili ya amani. Sasa kufungiwa utayari wa injili ya amani, miguu yetu ikifungiwa viatu kwa utayari wa injili ya amani inamaanisha nini? Hapa ndo nataka unielewe. Bwana asifiwe sana. Biblia inaposema miguu yetu ifungiwe utayari wa injili ya amani, Biblia inamaanisha nini? Sikiliza, Biblia inamaanisha ya kwamba Mkristo yeyote ambaye ameokoka, Mkristo yeyote ambaye amemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anapaswa kuishi mtindo wa maisha wa kutangaza injili ya ufalme wa Mungu. Hiyo ni silaha. Nataka nirudie tena. Silaha ya tatu ambayo tunazungumzia hapa ni kule kuishi kwa ajili ya injili. Mlikuwa mnajua ya kwamba kuishi kwa ajili ya injili ni silaha? Kuishi ukifikiria injili isonge mbele ni silaha. Kuishi ukifikiria kuwafikia ambao hawajaokoka, mnajua kwamba ni silaha. Kuishi ukifikiria kazi ya Mungu iendeje, unajua kuwa ni silaha. Waumini wengi hawajui ya kwamba kujitoa na kupambana kwa ajili ya injili kwamba ni silaha ya katika vita vya kiroho, kwa sababu kuna silaha moja ya nane ambayo waumini wengi tumezoea maombi, maombi, tunadhani maombi ndio silaha pekee. Sikiliza, kuishi ukiwa unapambana kwa ajili ya kazi ya Mungu ni silaha tosha. Kufanya ufalme wa Mungu kuwa kipaumbele chako ni silaha tosha. Biblia inaonyesha kwamba tunapoishi kwa ajili ya injili tunaifunika miguu yetu, tunafunika maisha yetu. Takuja kueleza baadaye. Je, kuishi kwa ajili ya injili ni nini? Kuishi kwa ajili ya kupambana, muumini ambaye anaishi mtindo wa maisha ya kuendeleza injili kunamaanisha nini? Muumini ambaye anaishi mtindo wa kuendeleza injili ni muumini anayetambua ya kwamba mimi ni shahidi wa Kristo. Biblia inasema katika Petro wa kwanza 3:15 ya kwamba muwe tayari siku zote. Sikiliza, muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Hii inamaanisha nini? Mkristo, ule utayari wa Mkristo wa kila wakati kumsema Yesu, kumsema Yesu, kumwambia mtu asiyemjua Mungu na kumwambia Yesu ni Mwokozi, Yesu alikufa kwa ajili yako, Yesu anakupenda, anataka uokoke, anataka upate uzima wa milele. Kule kusema, kule kushuhudia, unafanya, unapigana vita vya kiroho. Mnanielewa vizuri? Wangapi wamenielewa? Kule kuishi ukishuhudia, unapigana vita vya nini? Vya kiroho. Hicho ndo kiatu chako kinachokufunika unapomwambia habari mtu asiyemjua Mungu, jirani yako ukamwambia Yesu anakupenda, Yesu alikufa kwa ajili yako, okoka, mwamini Bwana Yesu. Unaposema vile, unapigana vita vya kiroho bila wewe kujua. Sijui kama mnanipata. Namna Mambo ya injili hayatuhusu, mambo ya kazi. Ndio maana tunapigwa kila wakati, kwa sababu tumesahau silaha ya injili ya amani. Kuishi mtindo wa injili ya amani kunamaanisha nini? Kunamaanisha kwanza, tukisoma kitabu cha Luka, angalia wamama wa kwanza katika Luka waliokuwa na Yesu. Biblia inasema ikiwa baada ya hayo, kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 3, Biblia inasema ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri kwa kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale tenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na wagonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo saba, na Yohana mkewe Kuza wa wakili wake Herode, na Susana na wengine wengi. Biblia inasema walikuwa wakimhudumia kwa mali zao. Hawa wamama walikuwa wanapigana vita vya kiroho kwa kusapoti Injili. Yesu anaenda Bethania, atakula nini? Yesu anakuja na kina Petro wanakuja Yerusalemu, watakula nini? Kuna wamama ambao walikuwa wamejitoa, wanaenda mabustanini, wanalima, wakilima wanaleta vile vitu vyao vinasapoti kazi ya Injili. Wakienda kuuza mtaani, sehemu ya pesa wanaileta inasapoti kazi ya Injili. Katika kufanya hivyo, wanapigana vita vya nini? Vya kiroho. Sijui kama mnanipata. Mfanyabiashara anayeelewa hili atatambua ya kwamba katika faida zangu ninazozipata, sehemu lazima iendeleze kazi ya Mungu. Siko nafanya biashara kwa ajili ya wanangu tu, siko nafanya biashara kwa ajili ya watoto wangu tu, siko nafanya biashara kwa ajili ya ujenzi wangu tu, lakini niko nafanya biashara kwa ajili ya kazi ya Mungu. Unapofanya biashara kwa ajili ya kazi ya Mungu, hata kama huna muda wa kuomba, katika kule kusapoti kazi ya Mungu unapigana vita vya kiroho. Hey, kumbe waumini wengi hawajui ya kwamba kufanya kazi ya Mungu, kuwa busy na mambo ya Mungu ni kupigana vita vya kiroho. Silaha ya tatu ni utayari wa injili ya nini? Amani. Wangapi tuko tayari kwa ajili ya injili ya amani? Niko nakupa mbinu za kupambana kama mtu aliye tayari kwa ajili ya amani. Kazi zetu na ufalme wa Mungu lazima ziwe kitu kimoja. Fikiria kutumia kazi yako kuendeleza injili. Fikiria kwamba katika kile unachokipata lazima kisukume kazi ya Mungu. Jambo la tatu, kuishi mtindo wa maisha ya kuendeleza kazi ya Mungu unamaanisha nini? Ni kutoa muda wako na vipaji vyako kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Mungu. Unapotoa muda wako ukasema, leo hapana, nitaenda kushuhudia, leo hapana, nitamtembelea muumini ambaye sijamwona kanisani siku nyingi, leo hapana, nitatembelea yule kijana ambaye ndo ameokoka, leo hapana, nitafunga kwa ajili ya kazi ya Mungu, leo hapana, nitaenda kupiga deki ndani ya kanisa, leo hapana, nitaenda kurekebisha umeme kanisani, leo hapana, nitaleta kinanda kanisani, leo hapana, nitabadilisha vile vitambaa kanisani, leo hapana, nitamtembelea mjane mtaani, leo hapana, nitamhudumia yatima, leo hapana, nitafanya hiki kwa ajili ya Bwana. Unapigana vita vya kiroho. Watumishi ambao wamekuwa busy kwa ajili ya Bwana wanalindwa kama askari wa Kirumi anayevyolindwa kwenye kiatu chake, kwenye mguu wake. Kuna mtumishi mmoja, ni mmoja wa wale waliopanda makanisa. Kabla ya kupanda kanisa alikuwa matatizo hayaishi, mara hili mara lile mara lile mara lile, lakini yupo katika wito wake. Nikamwambia, unajua mtumishi wa Mungu, wewe pambana na wito wako, Kila siku ilikuwa ni ripoti, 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 ripoti. Lakini baada ya kuanza, nilisahau hata kumuona nyumbani kwangu, nilisahau hata kupata simu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nikakumbuka, sema, wewe umekuwa tu mchungaji, matatizo yote yamefanyaje? Yameisha. Kwa sababu gani? Yuko bize na ufalme wa nani? Na unapokuwa bize na ufalme wa Mungu, kushindwa. Watu wasiomjua Mungu wanashangaa watumishi wa Mungu wanaojitoa kwa ajili ya kusukuma Injili. Mungu anapobadilisha maisha yao, Mungu anavyowalinda, Mungu anavyowatunza, Mungu anavyowasaidia. Wanashangaa hawa watu vipi? Mbona wanalindwa kwa hali ya juu? Mbona wanasaidiwa kwa hali ya juu? Mbona wanatunzwa kwa hali ya juu? Mbona wananawiri? Mbona wanaonekana vizuri? Ni kwa sababu wanapojitoa kwa kazi ya Mungu, wana block mikosi, wana block mashambulizi, wana block vile vinani vyote, yale mashambulizi yote ya giza, zile hasara zote za kishetani. Kadri unavyopambana na kazi ya Mungu unaziblock. Angalia wewe mwenyewe maisha yako unapokuwa busy na kazi ya Mungu, jinsi unavyolindwa, jinsi unavyopata amani. Lakini angalia ukienda nyumbani ukamwacha Mungu, jinsi unavyoshambuliwa na kupigwa. Ndivyo ilivyo. Injili ni silaha inayotulinda na mashambulizi ya shetani. Ukitaka uwe salama, kuwa bize na kazi ya Mungu, kuwa bize na mambo ya Mungu, na wala shetani asikukatishe tamaa. Ukienda kufanya kazi, mkumbuke Mungu. Ukipata hela nyingi, mkumbuke Mungu. Biashara yako ikienda vizuri, mkumbuke Mungu. Ukiajiriwa, mkumbuke Mungu. Mungu akijibu mahitaji yako, mkumbuke. Ukiendelea kumkumbuka, ukiendelea kumtumikia, unajiwekea ulinzi kama mguu wa askari wa Kirumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatukati tamaa tukiwa katika kazi ya Mungu. Kuna muumini mmoja hapa alikuwa anashambuliwa na mapepo kila wakati, anashambuliwa na mapepo kila wakati. Watu tumeomba, tumekemea, tumefanya nini? Siku moja Roho wa Bwana kazungumza na mimi, umesahau kuwa injili ni silaha, umesahau kuwa injili ni silaha. Nikamwambia kuanzia leo nataka nikuone ukiwa unaimba. Sauti moja ikaja, aimbe wakati na mapepo. Nikasikia sauti nyingine, ndio huyu aanze tu kufanyaje? Kuimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoanza kuimba, yale mapepo yalipopotelea, hakuna anayepajua. Kwa sababu gani? Unapokimbia naenda kwenye kwaya, unapigana vita vya kiroho. Unapomtumikia Mungu, unapigana vita vya kiroho kwa silaha ya nini? Ya Injili. Wangapi mnanielewa? Haleluya! Sasa waumini wanaoishi mtindo wa maisha ya kuendeleza Injili watakuwa na faida gani? Injili, kuendeleza Injili kutakulinda. Bwana asifiwe sana. Ule ubize wa kazi ya Mungu, ule ubize wa Injili utakulinda kama kiatu kinavyolinda mguu wa nani? Wa askari. Hiyo ndio silaha yetu ya tatu. Wakristo ambao hawajihusishi na mambo ya kuendeleza Injili daima hushambuliwa, hupigwa mishale kila wakati. Wewe ukitaka uwe unashambuliwa Kuna aliyemwacha Mungu akapata amani? Nataka leo muelewe hilo. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanipata vizuri? Bwana Yesu anahakikishia wale wanaojitoa kwa agizo kuu. Ukisoma Mathayo 28 kuanzia mstari wa 19, Yesu anasema enendeni ulimwenguni kote mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaagiza ninyi. Anamalizia anasema, tazama niko pamoja na. Bwana Yesu yuko pamoja na wale walio bize kwa ajili ya kufanya mataifa kuwa wanafunzi. Bwana Yesu yuko daima. Biblia inasema hata utimilifu wa dahari yuko daima na wale ambao wako bize na mambo yake. Anawaahidi, tazama niko pamoja na. Sasa hauko bize na mambo ya Mungu, mambo ya Mungu hayakuhusu. Unataka Bwana awe bize kwa awe na wewe kwa lipi? Unataka Bwana kupiganie kwa lipi? Lazima yule aliyeokoka atende matendo mema, na tunapotenda matendo mema tunajiwekea ulinzi dhidi ya mashambulizi ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa mtu wa faida kwa Mungu katika kuendeleza Injili, huwezi kuangamizwa ghafla na nguvu za giza, majanga na misiba. Sikiliza kile ambacho Mungu alimwambia Paulo. Paulo akiwa anatumika katika hali ya maadui wa kimwili na wa kiroho, Bwana Roho Mtakatifu alimwambiaje? Biblia inasema Bwana akamwambia Paulo kwa maono usiku, alimwambia usiogope, bali nena wala usinyamaze. Na ndivyo anavyowaambia wale ambao wanamtumikia Mungu, wale ambao wanajitoa kwa kazi yake, wale ambao wanajitoa kwa ufalme wake, anawaambia usiogope, wewe nena. Hata ukimwona adui mbele yako, Bwana anasema usiogope, wewe nena. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapomtumikia Mungu haimaanishi kwamba shetani atajitokeza, atajitokeza, lakini Biblia inasema usiogope, wewe nena wala usinyamaze, kwa kuwa mimi ni pamoja nawe. Tuna uhakika ya kwamba Bwana yuko nasi. Bwana anakuwa pamoja na wale ambao wamejitoa kwa kazi ya Mungu, wala hapana mtu atakayekushambulia ili kukudhuru. Anamhakikishia Paulo, kwa sababu Paulo alikuwa bize na kazi yake. Macho ya Bwana yako bize na watu wanaojishughulisha na mambo yake ili kuwaokoa na kuwasaidia katika hatari. Hiyo ni silaha ya nini? Ya Injili. Sikiliza jambo la pili. Sikiliza jambo la pili. Silaha ya Injili itatusaidiaje tunapokuwa watu ambao tunajitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, ambao tunaishi kwa ajili ya kazi ya Mungu? Tutasimama imara wakati wa majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkristo anayeishi kwa kuendeleza Injili atakuwa imara na jasiri na mwenye amani ya ndani. Sikiliza, watu ambao wana faraja kubwa ni watu ambao wako bize na kazi ya Mungu. Watu ambao wamekaa nyumbani wanawaza tu maisha, wakipata tabu hawapati faraja, hawapati kusimama, hawapati kustahimili. Lakini wale ambao wametambua kusudi la Mungu katika maisha yao na kupambana nalo na kulisimamia, wanapata ujasiri na kusimama, wanapata amani ndani yao. Sikiliza, kiatu cha askari wa Kirumi ambaye Biblia inasema kifungiwe miguuni kilikuwaje? Kiatu cha askari wa Kirumi huku chini kilikuwa na misumari. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile misumari ya kiatu ilikuwa inamsaidiaje? Kama kiatu cha wacheza mpira. Na nipata vizuri? Ninaonaga wengi hapa kabla ya kujitoa kikamilifu kwa kazi ya Mungu, nakuta ni watu Unakuta ni watu ambao hawana amani, unakuta ni watu ambao hawajiamini, watu ambao wana mashaka, wana